إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah. Allah kwa hikma zake amewatuma mitume, na hawa mitume walikuwa wana sifa, na miongoni mwa sifa zao kubwa ni wakweli, sifa ya ukweli na uaminifu. Ukweli na uaminifu ni pacha hawa. Ukweli kwenye mambo yao yote na maongezi yao, uaminifu pindi amana za watu zikiingia kwenye anga zao, amana ya mali, amana ya heshima, amana ya mazungumzo, kila amana itahifadhiwa vizuri na itarudi kwa mwenyewe. Na sifa nyingine, walikuwa na sifa ya kufikisha lile analotaka Allah lifike. Walikuwa pia wana sifa ya kuona mbali, wana vipimo vya kuangalia mbali, na walikuwa na sifa ya subra, wavumilivu katika kuyaendea haya maisha ili kufikia lile lengo analolitaka Allah. Na walikuwa na sifa ya istiqama, msimamo wa kuchunga yale mipaka ya Allah bila ya kumwasi, na msimamo wa kudhihirisha kile wanachokiamini kuwa ni sahihi bila ya kujali matokeo gani yatakuwa dhidi yao. Wana msimamo wa kuhakiki kile walichokiamini ni sahihi, lazima wafikishe hivyo, hawageuzwi na wimbi lolote. Hizi zilikuwa ni sifa za mitume: wa kweli, waaminifu, wafikishaji analotaka Allah, wana uoni wa kutizama mbali, wana subra, wana misimamo. Ndugu zangu, hizi zote ukiziangalia, ili watu wapige hatua, ni sifa kubwa sana, sifa muhimu sana. Na mtu yoyote anayejipamba na sifa hizi kwenye jamii iliyochoka, iliyooza, iliyopotea, basi Allah hupandikiza mapenzi kwenye mioyo ya viumbe wake. Malaika watampenda mja huyu, na anapandikiza mapenzi mpaka kwenye dunia. Hata yule anayedhihirisha kumchukia, lakini huwa hizi sifa anazikubali. Huwa anadhihirisha kumchukia kwa sababu tu ana jambo lake, Kwa sababu haki na batili huwa zinakinzana. Kwa hiyo atadhihirisha hivyo, anamchukia, lakini akiletewa habari ile ya uaminifu wake huwa hana ujanja, lazima apende hilo. Lau kama huyo anayemchukia kwa mambo fulani, lakini ana sifa hizi, angekuja kuposa binti yake angemkubali hivyo hivyo. Hizi sifa huna njia ya kuzikwepa. Ndugu zangu, leo tuko wapi sisi na sifa nzuri namna hii? Mbona zinashuka kwa kasi katika jamii, zinashuka kweli kweli. Tuna matatizo gani? Tuna nini mpaka zikashuka, wakati kila mmoja anakubali kwamba hizi ni sifa nzuri, lakini zinashuka kweli kweli, na ni sifa zinazostahili kila anayeongoza mwenzie, hata kama anaongoza mtu mmoja, sifa hizi lazima awe nazo. Sifa kwa mzazi, kwa watoto wake na familia yake, lazima awe hivi. Tumekuwaje ndugu zangu? Hebu tuziangalie vizuri sifa hizi za manabii. Hebu kwa pamoja tuangalie kidogo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyokuwa na mtizamo wa mbali. Mtizamo huu mpaka kwa watoto anauchukulia nafasi ile ile. Abdullah bin Amir anatusimulia, anasema da'atni ummi yawman wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qa'idun fi baitina. Anasema Abdullah, mamangu siku moja alikuwa ameniita. Katika kipindi hicho Mtume yuko nyumbani kwetu amekaa. Qalat, mamangu akasema, ta'ala utik, njoo uchukue, njoo uchukue. Anamuita mwanawe ambaye ni Abdullah, njoo uchukue. Basi alipokuwa anakwenda, faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wama aradti an tu'tiyahu, hebu niambie ulikuwa unakusudia unataka kumpa nini? Qalat, akasema huyu mama, u'tihi tamran, nakusudia kumpa tende. Faqala Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma innaki law lam taf'ali kutibat alayki kadhiba, lau kama ungekuwa umemuita halafu ukawa hukumpa kitu, umemuita tu, hili mbele ya Allah lingeandikwa ni uongo, lingeandikwa, lingesajiliwa umesema uongo. Manake hata kwa mtoto umesema uongo na unachukuliwa. Kuna mtizamo wa mbali sana hapa. Mtoto kama utamuita halafu ukamwambia, ukamwahidi kitu ukamdanganya, alikuwa amekuja akiwa na imani anakuamini wewe, utamwambia kweli, umemdanganya halafu umetekeleza lile ulilomuitia unalotaka wewe. Siku ya pili ukimuita tu anaanza kusita, njoo uchukue, njoo nikufanyie hivi. Mama saa nyingine anadanganya, anazingua, ashaanza kuona hivyo, ushamharibu huyu. Maana yake kumuharibu huyu ndio unaharibu jamii. Huyu mtoto akidanganywa na mama yake, manake naye anaona uongo ni kitu kipo, lakini kama humdanganyi na yeye atazoea kutokudanganya. Na ikiwa jamii haidanganyani, jamii hiyo ichukuliwe itaendelea. Lakini jamii inayodanganyana, jamii haiendelei. Uongo una matatizo. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, man qala lisabiyi ta'ala hak, yule ambaye atamwambia mtoto njoo uchukue, thumma lam yutihi, kisha akawa hakumpa, fahiya kadhiba, huu ni uongo huu. Yani manake huu ni uongo mbele ya Allah, na ukiwa ni uongo mbele ya Allah una madhara. Hebu tuangalie leo ni mara ngapi tunawadanganya watoto wetu. Nitakuletea zawadi, unataka umtulize tu asikufuate, halafu unaporudi unaleta zawadi. Kama umefanya hivyo mara kadhaa, mtoto anakuona ni muongo, na yeye anaona kusema uongo inafaa. Kama akisema uongo kwa wenzake, manake uongo ni kitu kinaenea. Kikienea, uongo ukienea katika jamii, jamii haiendelei. Jamii iliendelee, ukweli, sifa ya mitume ni lazima iwe ipo.
Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma anasema, hafidhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilihifadhi haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume aliniambia, da ma yuribuk ila ma la yuribuk, acha linalokupa shaka ufanye lisilokuwa na shaka. Kama mtoto ulimpandikiza mashaka mashaka, naye si ataacha vile vile. Umempandikiza uongo mpaka anaona uongo tu. Siku nyingine utamwagiza kitu anasema ni vile vile, maneno tu haya, yeye atafanya kisichokuwa na shaka. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, fa inna sidqa tumanina, kwa hakika ukweli unaleta utulivu katika jamii. Ukweli unaleta utulivu katika jamii. Jamii ikiwa imejengwa na ukweli na inaendesha mambo yao kwa ukweli, jamii hiyo itatulia. Akaendelea Mtume akisema maneno anayosimulia Hussein bin Ali, wa innal kadhiba riba, na kwa hakika uongo unaondoa ule utulivu, kwa sababu ni kitu cha mashaka mashaka. Kwa hiyo jamii ikiwa inakuwa na uongo uongo, utulivu unaondoka. Hebu tujipime leo katika maisha yetu ya kawaida, ni uongo kiasi gani unaotawala kuliko ukweli? Mpaka mtu yuko hapa na hapa anaweza kuwa anazungumza na mwenzake akapokea simu, halafu anazungumza na ile simu, pengine ameweka loudspeaker, wewe unamuona anamwambia maneno, halafu anafanya anang'onga pale pale, yani anamdanganya ambaye hayuko, wewe unashuhudia kung'onga kwamba ni uongo. Amepata dhambi mbili za kumdanganya na kumng'onga. Ni mambo yapo, uongo umetawala. Tuwe makini, si sifa za manabii, na manabii wasingekuwa wa kweli, ila ni kwamba ukweli unaleta maendeleo. Ndugu zangu, hebu sikiliza maneno mengine yanayotoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna, kwa hakika ukweli unaongoza kwenye mambo mazuri yote. Ukweli unaongoza kwenye kitu kinachoitwa wema, na wema manake ni kila sifa ya uzuri. Pakiwa pana ukweli, hiyo sehemu pana wema. Wema manake tia tiki uzuri wa kila jambo, na uzuri huu unaongoza mtu kwenda peponi. Kila ukiwa mwema mwema mwema, mambo yako ni mazuri, yamesababishwa na ukweli wako, manake umeongozwa njia ya kwenda peponi. Akamalizia Mtume akasema, wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na kwa hakika uongo unaongoza kwenye uhalifu na ubaya. Kila aina ya ubaya, kila aina ya uhalifu, uongo unaongoza huko. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uhalifu huwa unamuongoza mtu kwenda motoni. Ndugu zangu, tujiweke kwenye mzani, kila mmoja ajiweke kwenye mzani baada ya kusikia maneno haya ya ukumbusho. Mimi ni mkweli kiasi gani na nikilinganisha ni muongo kiasi gani? Jipime mwenyewe, hakuna mtu wa kukupima. Ni mkweli kiasi gani katika maisha yangu, katika familia yangu, katika walionizunguka, na ni muongo kiasi gani? Ikiwa uongo utakuwa umetawala, manake unakuongoza motoni huo. Allah atulinde na shari hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Tauba aya 119, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini, mcheni Allah, fuateni amri, muache makatazo na muwe na watu wa kweli. Jichanganyeni na watu wa kweli ili muathirike na ukweli wao, msiwe na watu waongo waongo. Allah atulinde na shari hiyo. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'ana bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, Bado tuko kwenye mwezi wa Rajab na uko mwishoni mwishoni katika miezi mitakatifu ambayo Allah ametukemea kila aina ya dhulma na anatutaka tuwe wazuri, tufanye kila aina ya kheri, na miongoni mwa kheri tuwe tunajitahidi katika kumtii yeye kwenye kila jambo, kuunga udugu, kuchunga mayatima, kuwafanyia wema wazazi, kutoa sadaka, hata na kutoa sadaka kwa wazee wetu, tuwatolee sadaka, zinapokewa. Sadaka zetu watoto tunazowatolea wazee wetu zinapokewa. Wale ambao wameondoka katika maisha haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitubainia kwamba mtu bora sana ni yule ambaye Mungu amempa umri mrefu na matendo yake yakawa mazuri, na mtu shari sana ni yule ambaye kila akipewa umri matendo yake yanakuwa mabaya. Ndugu zangu, kingine tulichofundishwa ni kwamba watu waliokwisha kufa wakawa hawakufanya vizuri katika jambo watakalotamani sana ni kumwambia Allah, turudishe ya Rabbi, huenda tukafanya mazuri kwenye vile vitu tulivyoviacha. Yaani tuna vitu sisi Mungu ametupa, tunaweza tukafanyia mambo mazuri, mambo mema. Tunazembea sasa hivi. Mtu akifa atatamani arudishwe ili afanye mazuri kwa kile alichokiacha. Allah atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, hapa mbele kidogo tunapokea mwezi wa Shaaban, mwezi huu ambao una mambo mengi, mambo mazuri mengi, na katika mazuri Mtume alionekana kufunga sana. Alifunga sana, lakini hakumaliza mwezi mzima. Narudia, alionekana kufunga sana kuliko mwezi mwingine wowote, lakini mwezi aliomaliza kuufunga mzima Mtume ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Na alipoonekana kufunga sana, akaulizwa na Usama bin Zaid, jambo gani ya Rasulullah linalokufanya ufunge sana mwezi huu? Sijakuona mwezi mwingine ukifunga kama huu. Akasema, huu mwezi ni mwezi ambao matendo ya waja yananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah Bwana wa viumbe, na mimi ninapenda matendo yangu yakinyanyuliwa niwe nimefunga. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika aliyotufundisha, alitufundisha kuitangulia Ramadhani kwa siku moja kufunga au siku mbili. Isiwe imefika mwisho wa Shaabani wewe umechelewa ukufunga huko mpaka mwisho ndio unataka kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani. Akatufundisha, lakini akasema ila ikitokea mtu alikuwa ana saumu ambayo alikuwa anafunga ikawa imefikia ule mwisho wa Ramadhani kwa siku moja au mwisho wa Shaabani kwa siku moja au siku mbili kuja Ramadhani, ndio anafunga saumu yake hiyo, anaruhusiwa kufunga. Kwa mfano, mtu alikuwa na tabia ya kufunga Jumatatu au Alhamisi, ikawa Alhamisi imefika ni leo, akifunga na kesho Ramadhani anatakiwa afunge kwa sababu ilikuwa ni tabia yake ya kufunga. Mtu alikuwa anafunga saumu ya Nabii Daudi, kufunga siku moja na kupumzika siku moja, ikawa amepumzika, kesho anafunga, akimaliza hiyo siku inayofuata ni Ramadhani, anaruhusiwa kufunga kama alikuwa na saumu yake ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuige Mtume sana kuliko kutoa vichwani mwetu. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.